Yeah, niko mitaa fulani hivi, kitaa fulani ambacho kidogo sio rahisi kwa wale ambao wako wanaangalia kuweza kugundua. Karibu sana na uko unaangalia Baraka1 TV all the way from DRC Congo, tarafani na jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, your boy. Unajua sasa hivi habari ya mjini Congo, mashariki mwa Congo ni ujio wa Kicheche.
Najua na niliwaambia.
Pole pole bwana, sijakuuliza. Na hii ndio hali ambayo iko inazunguka, na sisi kama waandishi wa habari pia watu ambao tuna boost na kusupport sana entertainment katika kila nyanja, kila sekta, ni lazima tupush hili swala la ujio wa Kicheche nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. We are blessed kuwa na comedian ambaye ni maarufu sana East Africa na Afrika kuja DRC. Licha sisi wote tupo ndani ya East African Community. So Kicheche amekuwa yuko moto, amekuwa yuko fire kishenzi yani, na ujio wake uko muhimu sana.
Naitwa Lambalamba. Sasa mmenileta, mmefanya vizuri.
Lakini Kicheche, hivi ni watu wa aina gani ambao unataka kwenye show yako wewe waje,
Nataka makalio.
na wale ambao hawana makalio inakuwaje?
Nipo lazi kupewa hata buku, ili mradi niwe naangalia zangu makalio. Mbwa makalio, pumbavu zake.
Ooh, my God. Sasa tarehe 30 mwezi huu uko Baraka, unaamini utakuja? Na unawaambia nini watu wa Baraka kwanza?
Bando kuchana ni uchwao o tose ebe chubose alomo.
Na baada ya hapo tarehe 2 utakuwa uko Misisi. Lakini issue yangu ni moja tu bwana. Huwezi ukafanya balance hata wale ambao hawana mitulinga, wale ambao hawana makalio vile vile. Huwezi ukawapa nafasi waje angalau wacheke pamoja na wewe.
Ni bora nife kuliko kukosa mtulinga.
Oh. Sasa Uvira bwana, Uvira kuna wale ambao unawataka. Wapo. Oh, serious nakwambia. Nakwambia Uvira wapo wale wenye mitulinga, wale wenye makalio makubwa makubwa. Ukija usihangaike sana wala usisumbuke, utawaona tu na show itakuwa iko ya kibabe sana.
Asante sana, nashukuru.
Na tunaamini kwamba wote ambao tupo katika ule mzunguko wa kusema tuweze kupush mambo yaende mbele. Ndio maana tunafanya clip kama hizi ili kuweza kusaidia kwa ajili ya advertisement, kusaidia ili kila mtu aweze kuwa na kile ambacho atafeel siku hiyo. Mtu aje aweze kusherekea, afurahie ujio wa Sterling Makoti, Amni Shipul, Kicheche, Lambalamba. Unaona, Kicheche ni mtu wa pekee sana. Yeah, ni mtu wa pekee sana, ni comedian wa pekee ambaye anabadilika kulingana na wakati. Sio yule ambaye unamuona kwamba akiwa yuko na fulani ndo anafiti, akiwa hana fulani basi anapoa. Tofauti na tulivyokuwa tunajua zamani kwamba ukimwona Bambo jua unamuona Mtanga pale, unamuona Kingwendu pale, unaona vitu kama hivyo, yaani fulani mpaka fulani, lakini yeye akiwa peke yake anafiti. Sio lazima awe na nani awe na nani awe na nani, yeye mwenyewe tu ukimwona tu Kicheche tayari burudani tosha. Unaona? So karibu sana bwana, najua utakuja. Najua utakuja. Sasa tunakusubiri kwa hamu, na hapa tuko Uvira. Hiki ni kichochoro fulani hivi cha Uvira. So wakati utakuja tutakuwa tunaweza kuweza kushirikiana na mambo mengi sana ambayo tutafanya. So keep watching B1 TV wherever you're watching.
All over the world. Unajua kitu kimoja tu ambacho kiko very very important ni wewe kuweza kusubscribe to our YouTube channel. You know how to subscribe. Una click like, una click subscribe, alafu zinakuja zile maandishi matatu pale, una click ile get all notifications. Hapo unakuwa wa kwanza kuweza kupata kila clip ya Baraka1 TV. Hii tunafanya ili kuweza kupush mambo ya kicheche na kwa kazi kubwa ambayo akina Simalto na wengine na wengine wamefanya, and tukiwemo pia ili kuweza kusukuma haya mambo yaende mbali sana. Ni matangazo tu, matangazo for free, na feel kufanya kwa sababu ya kupush, ya kusupport kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale ambao wanasupport kwa njia moja ama nyingine, so inakuwa iko hivyo, lakini tunajua kwamba B1 TV inazunguka kote DRC fasi zote ili kuweza kuleta kile ambacho kiko na impact kubwa kwa jamii. Mambo yote tunagusagusa, so you better keep watching B1 TV. Na hapa ndo tunakuwa tunafungia kwanza huu ukurasa wa siku ya leo.